Na wakazi wa kijiji cha Habura, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi kule wamepata afueni baada ya shirika moja la kufadhili ujenzi wa shule ya chekechea. Shule hiyo iliyogharimu shilingi milioni 9 kutoka shirika la Kemsfed itawarahisishia wanafunzi mwendo wa kwenda shuleni kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Kabla ya shule hiyo kujengwa, wanajamii walikuwa wameanzisha shule katika boma la mwanakijiji mmoja na kuajiri mwalimu.
Wanasema tu, sio ndio kazi.
Mungu akitujalia, asante. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tulikuwa tukitembea kutoka hapa mpaka sehemu zingine kunaitwa Galana. Tulikuwa tukisomea, watoto wetu wakisomea huko, lakini twashukuru Mungu kwa huu mradi wa Uzima. Tumepata shule, tumefurahi.
Hizi darasa tatu ambazo wameongezewa hapa itainua maisha ya watu hapa, itainua maendeleo kwa upande wa elimu, na si mwisho, ni mwanzo. Umesikia vile gavana amesema wataongeza madarasa mawili, na wakazi wa hapa wanataka pia hii shule iendelee iwe primary school.
Kila siku tunalisha watoto 60,000 wa shule za chekechea wanapewa uji katika kaunti nzima, na hii itaendelea. Na hivi karibuni pia tumeuliza Wizara ya Agriculture, wale vijana na wamama ambao wamepewa mizinga ya nyuki ambao wanavuna nyuki, tutakuwa na mtambo wa kuweka hiyo asali katika mikebe, na Mungu akipenda, kuanzia Januari mwaka ujao, kila tukileta uji kwa watoto wa chekechea tutakuwa tunawaletea pia na box la asali ya Kilifi, ili watoto wachanganyiwe badala ya sukari wawekewe asali ili wapate afya zaidi.
Na huku mafuriko yakiendelea.